Na muda na wakati huu, ndugu mpendwa msikilizaji wangu, na leo ningependa kukukaribisha tena katika tafakari maneno ya Mungu, na ningependa kushirikiana na wewe maneno kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka mlango ule wa 19. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 37. Hata alipokuwa amekaribia mteremko wa mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kusifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wake. Akajibu akasema, nawaambia nyinyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Tuombe. Asante Mungu Baba kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Mungu tunapoenda kutafakari uongee na sisi. Tuko katika kipindi ambacho ni kipindi cha kujiingia katika juma ambalo tunaita Juma Takatifu. Ni juma ambalo tunakumbuka kupigwa, kukamatwa, kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake ambao kutupa ushindi. Juma hili linaanza na Jumapili ambayo tunaita Jumapili ya Mitende. Jumapili ambayo tunakumbuka Yesu alivyoingia kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu na watu wakamshangilia. Na katika kipindi chote cha Majilio, kawaida baadhi ya makanisa, hasa makanisa ambayo tunaita ya Kiprotestant, wanakwepa kuimba wimbo wowote ambao una neno haleluya au hata kusema haleluya, kwa sababu ni kipindi cha huzuni na kukumbuka huzuni kubwa. Lakini tofauti kubwa na siku Jumapili zingine, Jumapili hii inakuwa ni Jumapili ya mashangilio, na neno ambalo tunalisikia mara kwa mara ni Hosana. Na hata nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye makanisa mengi ya Kiprotestant zinafanana na nyimbo ambazo zinaimbwa mara nyingi katika kipindi cha Majilio, ambazo na zenyewe zimejaa neno Hosana. Ni nyimbo ambazo zimejaa matumaini. Kwa wale ambao wanafahamu kwa nyuma, mtakuwa mnasikia wimbo hata ndimi elfu elfu, lakini leo nimechagua sauti tofauti na ile ambayo imezoeleka na ina maneno mengi zaidi kuliko yalivyoandikwa kwenye tenzi au Tumwabudu Mungu Wetu, kwa sababu ina chorus inayoimbwa haleluya kwa kondoo. Kwa hiyo tunaimba ile haleluya ambayo tunaikwepaga mara nyingi. Lakini kwa nini nimependa tuimbe wimbo na tuimbe hivi? Kwa sababu ni siku ya mashangilio. Hapa karibuni nilikutana na rafiki yangu mmoja, na kwa sababu ni mpendwa nikamsalimia, Bwana Yesu asifiwe. Akaniangalia akaniambia, asifiwe kwa lipi? Ni kweli alikuwa anapita katika kipindi kigumu sana. Alikuwa ametoka kupoteza ndugu ambaye alimpenda sana. Alikuwa ametoka kufukuzwa kazi, na mke wake alikuwa na wakati mgumu kazini. Kwa hiyo nilipokuwa namwambia Bwana Yesu asifiwe, akawa anajiuliza asifiwe kwa lipi katika mazingira kama haya ambayo anapitia. Ndugu mpendwa, sijui unapitia katika kipindi gani. Hawa watu ambao walikuwa wanaimba haleluya asifiwe atukuzwe, walikuwa wanakaribia Pasaka. Pasaka ilikuwa kipindi cha wao kukumbuka jinsi Mungu alivyowaokoa toka utumwani kule Misri. Lakini wakati wanaimba wanakumbuka jinsi walivyotolewa utumwani, walikuwa katika utumwa mwingine, kwa sababu walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Walikuwa katika utumwa, tena utumwa mbaya zaidi, kwa sababu walikuwa katika utumwa katika nchi ya ahadi. Lakini pamoja na yote, waliona sababu ya kumsifu Yesu. Wakasema, Hosana asifiwe ajaye kwa jina la Bwana. Hata sisi kipindi hiki dunia iko katika utumwa. Sehemu kubwa ya watu wamefungiwa ndani kwa hofu ya ugonjwa wa korona. Watu wengi wamekufa, tumezika wengi. Lakini hata katika mazingira haya tuna sababu ya kumsifu Mungu na kuimba Hosana. Tuna sababu ya kuendelea kusema Hosana asifiwe ajaye kwa jina la Bwana. Ndugu mpendwa, hatumsifu Mungu kwa sababu tuko katika wakati mzuri. Tunamsifu Mungu kwa kuwa ni mkuu. Tunamsifu Mungu kwa kuwa anauweza. Tunamsifu Mungu kwa kuwa hata katika kipindi kigumu anaweza kujidhihirisha. Napenda kumaliza na mfano ambao naupenda sana. Nakumbuka nilikuwa na miaka kama 15 ndo kwa mara yangu ya kwanza nilikuwa naenda Moshi, Tanzania. Na nilikuwa na furaha ya kwenda kuona mlima mrefu kuliko wote barani Afrika, Kilimanjaro. Lakini nilipofika Moshi, sikuona dalili yoyote ya mlima wala sikuweza kuuona kwa sababu mlima ulikuwa umefunikwa na mawingu. Mimi kutokuona mlima kumaanisha kwamba mlima haukuwepo. Sometimes, wakati mwingine tunapita katika maisha hatuuoni ukuu wa Mungu, lakini haimaanishi ya kwamba ukuu wa Mungu haupo. Siku nyingine ukuu wa Mungu unafunikwa na mawingu, lakini hata ukifunikwa kwa mawingu bado yupo, bado ni mkuu. Nilipolala nikaamka asubuhi, jua lilikuwa limewaka, mawingu yalikuwa yamekaa pembeni. Nikaona utukufu wa mlima Kilimanjaro na theluji yake nzuri. Vivyo hivyo, kuna siku mawingu yataondoka, tutaona ukuu wa Mungu. Lakini mpaka wakati huo tusiache kumsifu Mungu kwa ukuu wake, kwa sababu bado ni mkuu hata kama hatuoni. Naomba ungane na mimi kuimba hata ndimi elfu elfu. Ndimi moja, ndimi mbili hazitoshi kumsifu Mungu kwa ukuu wake. Na tukinyamaza sisi, mawe yatasimama kuimba. Tutafanya kama kawaida, nitaimba beti la kwanza pamoja na wewe. Mabeti yanayofuata utaimba mwenyewe kwa kuangalia maneno ambayo yatakuwa kwenye screen. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana wetu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya kwa kondoo alikufa Kalvari.